Swala la elimu, wizara yenyewe ya kilimo mlibebe kama sehemu ya jambo muhimu. Wakulima wanahitaji elimu, elimu ile hata ya kiuchumi, kwamba ukinunua miche au ukipanda miche ya ekari moja inayotakiwa miche 51, hii katika kipindi hicho utazalisha kiasi fulani. Nimekusikia hapa waziri ukisema ekari moja inatoa tani 5 za mafuta. Sasa hizo ni hesabu ambazo zinatakiwa mkulima ajue ili aingie kwenye kilimo. Kwa swala la elimu liimarishwe. Yale magari yenu wakati mwingine ya sinema myalete huku. Kituo hiki lazima kiwe na gari. Naona magari yenu mengi ya sinema sinema, moja liwe linaelimisha pia na mchikichi, ndio linakuja linaenda kukaa pale Ujiji pale, wananchi wanakutana jioni wanaangalia. Ingawa siku hizi kila mmoja na TV, lakini tuwapelekee tu sinema wataangalia, ili mradi tunazungumzia mchikichi au kuwa na kile kisemeo kwa ajili ya kuelimisha watu. Hiyo nayo ni muhimu. Lakini kwenye elimu hapa msisahau vyombo vyetu vya habari hivi tulivyo navyo. Saizi kila mkoa una local radio. Hata hapa tuna local radio. Itumieni hiyo. Wataalamu kukaa kwenye redio mkisema mchikichi ni nini, faida zake ni nini, redioni. Maafisa kilimo wetu waende kwenye redio zetu local. Pateni time kwenye television kubwa, television online, kaa eleza mchikichi ni nini, faida zake, Na unashawishi watu waingie kwenye kilimo hicho. Na mnaweza kuita hata jamani, wa Tanzania karibuni tulime. Akija hapa akilima shamba si analiacha wala alibeba. Maagizo yangu kwa Wizara ya Kilimo kwa kumalizia, tuimarishe kituo cha utafiti kile ili kiendelee kutafiti mbegu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, chukue hiyo, kiimarishwe hicho, jenga majengo ya kudumu. Na katika kuimarisha, tengani bajeti ya kujenga kituo kile. Tumekaa kwenye jengo la watu, tumeshapewa ekari 540, tenga bajeti, anza kilimo. Nimesikia mmetengewa bilioni 1.4, vizuri, anza kujenga majengo ya kudumu na maabara ili tuwe na kituo kilichokamilika. Na tunataka sasa utafiti huu uwe na tija kama ambavyo nimekuwa nikiagiza. Lakini wizara, endeleeni kushirikisha wadau. Huko nyuma kulikuwa na kutoelewana, kuna kuelewana, kutoelewana, kukubali kwa kutokubali. Utafiti ni utafiti tu, watu wana mashule yao. Muhimu tuangalie kama je, utafiti huo unalenga pazuri. Nashukuru pia mkurugenzi wa TARI ulikiri kwamba pia wadau wale wamesaidia sana katika kufanya utafiti wao. Kwa endeleeni kuwashirikisha na watambulike mpaka ngazi ya wizara. Naondoka hapa Kigoma leo nikiwa najua kwamba tuna idadi ya mbegu hizi 2,184,111 ambazo zinafanyiwa uzalishaji wa kupata miche, na tumeshapata ile miche milioni moja, milioni moja plus ambayo pia tumetaka kuijenga. Mbegu hizi zikikamilika, tuna uhakika kupanda ekari 27,406 na 36. Hizi ni ekari ambazo sisi eka 27,406.36. Hizi ndio ekari ambazo tunatarajiwa kupanda kwa mbegu hizi tulizozipata ambazo zimefanyiwa utafiti, na hii ni katika kipindi hiki. Kwa hiyo tukishaweza kupata ekari hizi, ni mahali pazuri pa kuanzia.